Asanteni sana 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 sana. Long live ODM, long live. Long live ODM, long live.
Chama cha ODM kinaendelea kusherehekea miaka 20 katika kaunti ya Mombasa. Makundi mbalimbali yamejumuishwa katika sherehe hizi ikiwemo vijana, kina mama, lakini pia watu wanaoishi na ulemavu. Akizungumza kwenye sherehe hizi, gavana wa Siaya James Orengo, ambaye pia ni mwanachama nguli wa ODM, ametimbua nyongo swala la serikali jumuishi, yani broad-based government.
Chama hii cha ODM lazima muwe kwa mstari wa mbele, lazima muwe kwa mstari wa mbele. Kuna wale ambapo wamestarehe tayari, wamestarehe na kuguruma kila mahali kusema ya kwamba tuko kwa broad based, lakini wamesahau kwamba katika bunge, katika Senate, chama ambao inaongoza upinzani katika Senate na katika National Assembly ni chama cha ODM.
Orengo ameashiria kwamba ODM haimhitaji Rais Daktari William Ruto, ila ni Rais Ruto ambaye anakihitaji chama hiki cha ODM.
And now as we speak, I dare say Ruto needs ODM. It's not ODM that needs Ruto. Sijui mnanisikia? There are people in the party, they are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Kwa sababu ameshindwa. I'm not afraid to say. I'm not afraid to say. I have nothing to fear but fear.
Naye mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM Gladys Wanga amesema kuwa hayati Raila Amolo Odinga ametambulika pakubwa kwa kuinua wanawake na vijana kiuongozi na kisiasa.
Uti wa mgongo wa chama hichi chetu cha ODM ni kina mama, wale ambao wamesimamisha hiki chama kwa miaka 20 na ni kina mama wa chama, kutoka Vanga huko Kwale kupitia Mombasa kwenda Kilifi, Tana River, Taita Taveta, Wajir na Garissa na kwenda mpaka Turkana huko Todonyang mpaka Nyatike Wuotho Rumo, Mageta Island. Kina mama wa chama wamepea baba yetu Raila Amolo Odinga support hii miaka yote na wamesimama na chama.
Kwa upande wake, naibu kinara wa ODM Abdulswamad Sharif Nassir amepongeza ideolojia ya chama hiki ya kuimarisha watu kwa kupitia nafasi mbalimbali. Akizungumza pia kwenye kongamano hili, Abdulswamad amekariri kuwa chama cha ODM kimejikita katika kuimarisha watu wenye uadilifu kwa kuwapatia nafasi za uongozi kama watu wengine.
Wakati vyama vingine vyote vilikuwa vinafikiria tu jinsi ya kuweza kuingia katika uongozi, chama cha ODM ndio chama cha kwanza kilosema hatuwezi kuingia katika uongozi bila kuwa na a whole segment ya PWDs. ODM, baba aliamini, na ndio msimamo wa chama na ndio mwelekeo tutakaoweza kuuchukua sisi. Kwa vile ninavyozungumza mimi na mdomo, isiwe sababu ya yule ambaye kwamba hawezi kuzungumza na mdomo asiwe kiongozi. Kwa yule anayetizama na macho, isiwe sababu kwa yule mwingine ambaye kwamba anatizama kutopitia macho, isiwe sababu yake yeye kuwa kiongozi. Kwa yule anayetembea na miguu, isiwe sababu Kwa yule anayeweza kutumia njia nyingine ya kutembea kando na maguu, isiwe ni sababu kwa nini yeye asiwe ni kiongozi. Na ndio maana leo hii katika yale ambayo kwamba ameweza kupigania baba, mumewasikia nyinyi wenyewe watu ambao kwamba ni wenzetu, watu ambao kwamba ideology yao, fikra zao, mawazo yao ni yale yale ya chama cha ODM.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Hamisi Kombe.
COCOFM, ladhayapwani.